Hii katika presentation ambazo zimeshapita nyingi zimeangalia katika mwongozo hasa katika upandaji wa vyeo, madaraja, promotion katika wafanyakazi wanataaluma. Kwa hiyo hapa nimejifunza kwamba kumbe mkuu wa idara ana kazi kubwa, na mkuu wa idara anaweza akakwamisha kila kitu. Mkuu wa idara anaweza akamkwamisha staff mwenzie kupanda, mkuu wa idara anaweza akapotosha kila kitu kisiende sawa. Kwa hiyo nimejua kwamba kumbe kuna sheria ambazo tunatakiwa tuzifuate hasa mtu anapokuja kwa ajili ya kuomba kupanda daraja. Hiyo nimejifunza hiyo. Lakini pia hii ni mimi pia niende sasa nikawaeleze wenzangu kwamba ni hatua zipi wanatakiwa kuzifuata ili kuweza kufikia lengo lile. Kwa hiyo nisiwe tu ni kusimamia kufundisha, lakini kuna na hayo mambo mengine ya kuandaa machapisho na wachapishe wapi. Imekuja wakati sahihi sana kwa sababu ndio kwanza tu nimepewa ukuu wa idara. Nafikiri ni kama miezi 3 iliyopita nimepata ukuu wa idara, kwa sababu nimepata ni mwezi wa 12 barua yangu. Kwa hiyo kuna wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kwamba sasa na mimi naweza kusema najua ninachotakiwa nikifanye. Na ukizingatia hii ni semina ya pili baada ya nyingine ambayo tulipewa ya viongozi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo wanazidi kuninoa.